Chino Kid vile vitu vyote ni vya kwake.
Ni vya kwake.
Asikwambia mtu yoyote kama vile vitu labda kadanganyia, labda mtu fulani sijui kasimamia, sijui kafanya nini, sijui kike, vile vitu vyote atakakwambia vile vitu vyote ni vya kwake.
Okay.
Kwamba Mswahili na nimerudi na tena nimetaradadi kuwapa zile za ndani zile msizozijua.
Ndio.
Nipo hapa leo katika Binti Kigoma, nitawaambia mengi hasa.
Yeah, okay, bwana mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Mimi ndo Shams D_Daddy kwa vijango Instagram, naweza kuniketch namna hiyo. Hii hapa ni Binti Kigoma TV. Bwana, leo kubwa kuliko ni kuhusiana na Chino Kidd, msanii ambaye kwa kweli amemake headline nyingi, watu wakiwa wanajiuliza maswali tofauti tofauti kulingana na mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Siku mbili nyuma aliweza kushusha ndinga mbili pale katika mjengo wake. Bwana Mswahilina, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Ndio, fresh, lakini
Alhamdulillah tuko vizuri.
ni una uhusiano na Soudy Brown nini?
Mie sina uhusiano wowote na Soudy Brown, wala simfuatilii, wala sina story naye, lakini watu wengi wanaweza kafikiri labda pengine labda nimemwiga Soudy Brown. Hapana. Mimi bwana nina shughuli zangu na wala sitaki kuonekana kwa watu kwamba mie nazungumza vitu fulani, sawa?
Ndio.
Kwa sababu mimi najua mambo mengi ya nchi hii, najua mambo mengi ya wale watu ambao unawajua wewe. Shanifahamu zile za ndani unajua wewe, mimi ninazo, ziko katika mkono wangu.
Yeah. Sasa kwenye jambo la Chino.
Wallahi nitayaacha.
Chino siku mbili nyuma ameweza ku drop gari aina ya Jeep pamoja na BMW, huku akinadi kwamba Jeep ilikuwa ni dream car. Lakini cha kushangaza, mashabiki, wadau mbalimbali wamekuwa wakishangaa mafanikio ya Chino yamekuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha kwenye game hajaja muda mrefu sana, lakini vile vile kabla ya hapo alikuwa chini ya usimamizi wa Mario, ambapo alikuwa ni official dancer wa Mario akiwa na wenzake pale akina Poshi, akina Bwai. Lakini baada hapo Chino akaamua sasa kwamba ngoja nitoke kwa Mario na kuwa na gang yangu ya One Man Experience, na mpaka sasa hivi tangu ametoka sio muda mrefu sana, mafanikio yamekuwa ni makubwa zaidi. Last time miezi kama miwili nyuma Chino tulimuona amenunua V8 ya milioni 250. Leo ana Jeep pamoja na BMW, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa, jamaa mafanikio haya ameyapataje? Je, ndo huu muziki?
Ngoja nicheke kwanza mimi kama mazuri. Nacheka kwa sababu kucheka naye sunna. Sawa bwana.
Ndio, ndio.
Lakini umbea naye sunna. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kwanza V8, Jeep, alafu na nini ile BMW, wewe huogopi?
BMW ndio. Naogopa, ndo maana nikakuuliza.
Lakini nataka nikwambie swala moja pia. Katika mziki huu ambao tunafahamu mimi na unaofahamu wewe na anaofahamu yule anatutizama hapa.
Ndio. Ndio.
Chino Kid ana miaka mingapi katika huu mziki?
Tukizungumzia kimiaka, kimziki, sio mingi sana. Sio mingi sana.
Kaanza kufanya kucheza kwanza, kaanza masuala ya kudensi, sawa.
Yeah, ameweza kudance, yeah. Yeah.
Namfahamu mimi Chino Kid tangu afanye show za bure na wala si miaka mingi, sawa. Afanye show za bure za kwenda kudensi. Wajua madancers katika zile clubs nini zile kubwa za mjini, unafahamu?
Ndio.
Ambao wanatafuta jina, wajitafuta, sawa. Wanacheza ili kuonesha, so wajua ile kama nani tu.
Yeah, kuonyesha kipaji kwamba
Wala wengine hawapewi pesa, wanaenda kucheza tu kama kuenjoy muziki, wajua, sawa.
ndio, ndio.
Lakini pia wanapocheza pile ndio wanatengeneza connection, kwa sababu kuna clubs zile kubwa, unajua wanakuta ma celebrities wengine wanakuja, wakiwatizama wanaona watu fulani wazuri wanajua kucheza, anaweza kuwachukua, ushanifahamu?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi namfahamu Chino Kid toka huko. Sawa bwana.
Okay.
Toka afanye hizo show za bure, sawa.
Show za bure. Kumbe Chino alianza kufanya show za bure kabla ya kukutana na Mario.
Ehe. Sasa utafanya muziki utatoka vipi bila kufanya vitu vya bure?
Okay.
Ili watu wakuone lazima ufanye, utumike sana, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wajua bwana, nikwambie jambo moja katika hili, ushanifahamu? Kuna mambo mazito ambayo yapo chini ya kapeti, ushanifahamu?
Kuhusiana ya Chino.
Kuhusiana na Chino na watu wengine waliokuwa na mafanikio ya ajabu ajabu haraka haraka, ushanifahamu?
Okay. Lakini hapo hapo kuna watu walikuwa wanamhusisha kwamba Chino ana imani zingine za upande wa pili.
Sasa unapozungumza upande wa pili unazungumza upande nini?
Je, hilo ni kweli? Ni yani kwamba ni Freemason.
Ukizungumza Freemason, wallahi mimi masuala ya Freemason huwa sipendi kuyazungumza.
Napenda kuyazungumza.
Sawa. Kwanza mie mwenyewe Mswahilina kama Mswahilina unavyoona hapa, naonekana macho tu, sione kama mie mjinga.
Ndio. Okay.
Kwa sababu nayajua mengi ya watu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Naweza nikazungumza jambo hapa ukazimia, nikashindwa tabu kwanza kupepea. Shanifahamu?
Kama ni mambo mazito.
Ehe. Mambo mazito babu, mambo mazito wallahi nakwambia. Na hakuna jambo lolote linaweza kumfanya hakuna mziki unaweza kumfanya msanii akatajirika kwa haraka, wakati hii Bongo Land hii Bongo Nyoso tunajua sisi.
Okay.
Sawa? Kula tabu, kulala tabu. Sawa, kuamka tabu.
Okay.
Hata kukaa na watu tu wenyewe tabu.
Mm.
Alafu wewe mziki ukunufaishe wewe kwa miaka miwili. Tena miaka miwili yenyewe hakuchuzika. Miaka miwili yenyewe hakufika. Shanifahamu?
Lakini kumbuka kwamba kipindi Chino anatoka alikuwa amekuja na ile mitindo ya ngoma za mapiano ambazo zilikuwa zimempa umaarufu mkubwa sana kupitia amapiano, na kipindi amapiano ilikuwa ya hot sana. Labda uone huko kwanza kwamba alikuwa alianza ku accumulate pesa kipindi hiko mpaka anatoka.
Wewe bwana, wamekuja wangapi na wametikisa Tanzania katika mziki? Amekuja Jay Melody, amekuja sijui wakina Bright, wamekuja sijui Nandy mwenyewe huyo, wamekuja sijui wakina, lakini hawaja kupata mafanikio ya miaka miwili, hawaja kupata mafanikio ya mwaka mmoja na nusu. Wewe umesikia wapi? Wewe uogopi? Ushanifahamu?
Ndio.
Mimi nataka kukwambia jambo moja. Sawa bwana.
Mm.
Ukiniambia mziki umemfanya Chino Kidd awe tajiri, ile kwangu mimi X. Kwa sababu nafahamu, najua na nina uhakika na ninachokisema.
X.
Sawa?
Mm.
Sio mziki uliomfanya Chino afike pale.
Au mzungu. Mzungu yule ambaye alikuwa ipo naye katika sehemu za batabata, pengine labda ndo amekuwa amempa mafanikio kumpush kwa namna moja ama nyingine.
Yule mzungu alimpata Chino, nafikiri ilikuwa mwaka jana ile.
Mm.
Sawa?
Mm, mm.
Yule mzungu za ndani ndani, yule mzungu alikuwa kweli, baada ya yule mzungu kuwa naye Chino Kid alianza kubadilika maisha. Ushanifahamu?
Mm, mm.
Maisha akaanza kubadilika, akaanza kujenga nyumba Sigoba, yani ghafla tu mambo yalikuwa mazuri nini, ushanifahamu?
Mm, mm, mm.
Lakini ninavyozungumza sasa hivi mimi na wewe, mzungu hayupo. Mzungu kasafiri, mzungu kaenda zake kwao.
Kwa wameachana au wameondoka tu kwa muda?
Ushanifahamu? Wala sita kuzungumza kama ameachana ama fanya nini, lakini wewe fahamu tu kama mzungu hayupo, mzungu karudi kwao. Ushanifahamu? Chino Kid sasa hivi yuko peke yake na shughuli zake.
Mm.
Sawa? Kama na mahusiano yake, mapya.
Okay.
Ushanifahamu? Lakini jambo ambalo mimi nataka niwaambie Watanzania na wale ambao wanapenda kusikiliza habari hizi kutoka kwa Mswahilina, mimi ambaye mlinimisi kwa Binti Kigoma hapa muda mrefu sijaonekana wallahi, nikasema leo lao mnione macho, mlikuwa mnione hata macho.
Okay. Okay.
Chino Kid na maendeleo aliyoyapata kununua hayo magari yote, expensive car, sawa?
Yeah.
Tunamaliza kusema sawa, hakuna mziki uliomfanya yule bwana hapate magari yote. Sawa?
Magari yote matatu ya kifahari.
Ehe, kuna watu wamehustle miaka kibao, miaka chungu mzima katika mziki huu wa Tanzania. Sawa?
Mm.
Lakini hajafikia maendeleo ya muda mfupi kiasi hicho.
Okay.
Sawa? Wewe ukitaka nikwambie mimi kuhusiana na habari hizo za undani nyeti finyu tena zilizokuwa hasa zile ambazo hazitaki kuzungumzwa, wewe niambie mimi tukiwa private pembeni nikwambie.
Mm. Ndio. Sio kwenye broadcasting.
Naweza nikaongea jambo hapa nikatifua nikaja kuharibu hali ya hewa Tanzania hapa na sasa hivi tuko katika mfungo wa Ramadhan. Wajua sitaki kuzungumza haya mambo mengi sio nani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukitaka nikwambie tutakaa pembeni, utaniambia bwana ilikuwaje, ilikuwa mimi nitakwambia yote haya.
Okay. Sa una mtazamo upi kwa sababu Chino baada ya kushusha zile ndinga mbili na kuona kwamba ameshambuliwa sana na watu kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine katika imani za kishirikina ama kuwa kwamba yeye ni Freemason, lakini Chino akaposti katika akaunti yake Instagram na kusema kwamba watu wasikate tamaa, wafanye kazi kwa bidii, yeye hajajihusisha na hayo mambo, na hata kuna yale mambo mengine kwamba sijui amemtoa kafara yule rafiki yake, lakini pia kuna interview alikuwa amefanya na Rick akakanusha hilo jambo kwamba ni kazi kwa bidii.
Nikuulize swali kabla haujaenda mbali. Sawa?
Mm.
Wewe ukipata pesa, ushanifahamu?
Mm.
Labda ikitokea labda umehongwa, labda umehongwa bilioni 1.
Mm, mm.
Wewe utasema umehongwa wewe?
Hapana.
Okay. Tuachane masuala ya kuhongwa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Umepata pesa kwa njia unaijua wewe. Sawa? Unajua kwa sababu vijana sasa hivi wanajilipua sana.
Mm, mm.
Wanajilipua vijana. Nikikwambia mimi njia zitumia vijana kupata pesa wanavyojilipua, wewe utaogopa.
Mm.
Sawa?
Lakini ukiwatizama, kwa sababu unajua sasa hivi vijana sasa hivi wanapenda kuishi maisha mazuri, ushanifahamu, wengine yani wako radhi wawekwe ndani tu lakini wapate pesa ile kutanua kwenda kwenye makumbi ya starehe.
Yeah, no. Okay.
Make mie kuzunguka makumbi ya starehe mimi ndo zangu hasa napita nakutana na watu wengi kote, kitambaa cheupe, ushanifahamu, element sijui wapi kutazunguka.
Samaki samaki, kitambaa cheupe.
Lakini kule vijana wengi hawapendi kufanya kazi hizo anazosema yeye Chino, sawa. Jitihada anazozungumza yeye Chino kwamba watu wafanye kazi, wajitahidi, sijui wafanye nini. Wallahi nakwambia vijana hao sio vijana anaowaambia.
Kwa hiyo una ignore ile comment ambayo ama tunasema mtazamo ambao ameweza kuutoa Chino kwamba watu wasimuhusishe kwamba yeye ana imani potofu ama ana imani za kishirikina katika mafanikio yake.
Sisemi mie, sisemi hilo ambalo watu wanalolisema. Ushanifahamu? Sisemi kwa sababu nahofia sija kusemwa.
Unaungana na Chino kwa hiyo.
Niungane naye vipi mie? Kwa sababu unapozungumza kuungana, lakini muungane naye mimi sikuelewi, kwa sababu mimi umeniambia kwamba Chino Kid amewaambia watu waongeze jitihada katika kazi zao, wajitahidi, lakini mie ninavyojua wanaojitahidi, sawa, wanaongeza juhudi katika kazi, watu hao wanapambana miaka chungu mzima na hawajapata hayo mafanikio. Lakini ninavyozungumza mimi hapa ninavyokuambia, ushanifahamu?
Ndio, ndio.
Ukweli ni kwamba vijana wengi wa mjini hawapendi kufanya kazi. Vijana wengi wa mjini wanapenda maisha laini, sawa? Laini, laini, sawa?
Lain, la.
Mtu anataka kila kitu. Watu vijana, mtoto wa kiume alshabab kabisa anakaa kwa mwanamke. Sasa hivi wanawake ndo wana pesa, wajua. Sasa haogopi kwamba mwanamke anapata wapi pesa. Ushanifahamu? Anafungiwa ndani. Ushanifahamu? Vijana hao uambie wajitahidi watakuelewa. Ushanifahamu? Wewe unawaambia vijana wa daa, vijana wa kijijini kwa jitahidi kila siku, wanaongeza juhudi kila siku na hawapati hizo pesa anazungumza Chino. Ushanifahamu? Tuzungumze tu kwamba Chino Kid pesa alipozipata si kwenye mziki. Mziki unampa pesa, lakini sio pesa zile. Na kazi ya tena sio pesa zile. Pesa zile ina mambo mazito, sitaki kuyasema. Nisije kusema si kwa kusema na mwenye kusema kumbe nilikuwa naweza kusema. Mswahili na sitaki kusema, mdomo wangu koma.
Kwa hiyo
Nakwambiaje ndugu yangu, sitaki kusema katika hilo. Nimetulia tuli kama maji ya mtungi.
lakini Mswahilina, unajua muziki wa Bongo Flava sasa hivi umeweza kukua kwa kasi kubwa sana. Wasanii wana accumulate money kupitia digital platform zao. Ukiangalia YouTube, ukiangalia mitandao Spotify, iTunes na mitandao mingine. Na ukimwangalia Chino kikweli amapiano zimeweza kumtambulisha zaidi na watu wakaweza kumfahamu kupitia amapiano na namna gani kwamba anakuwa na dance nini. Wewe uamini labda kwenye digital platform?
Zile digital platform zinafanya vizuri kweli, wala sibishi wala sipingi. Lakini sasa hivi nikikwambia Marioo hana pesa kuliko Chino Kid, wakubali? Je, Marioo hizo digital platform hizo hazimlipi kiasi kwamba aweze kuwa na pesa kama Chino au zaidi ya Chino? Marioo ana pesa ndiyo, sikatai. Shanifahamu bwana. Pesa zipo na zinadangiwa dangiwa fulani na watu fulani, lakini wala sitakuzungumza sana huko, lakini pesa Marioo hamfikii Chino Kid kwa sasa hivi. Hilo nataka ulielewe.
Aha. Yaani kwamba Marioo ambaye alikuwa bosi wa Chino.
Ehe. Haingii pale wajua. Haingii wajua.
Masiala ya Mswahilina.
We mara ya mwisho kumuona nani Marioo kanunua expensive car kama zile lini?
Ni muda kidogo, labda kama atakuwa amenunua lakini haja release labda kwa watu.
Asizungumze yule, asizungumze Marioo msanii, kioo cha jamii, mtu anayependa kuonekana anunue kitu asiongee. Wewe umeona lini? Msanii gani wewe wamjua?
Inategemea, lakini inategemea.
Ngoja kwanza niambie msanii gani ambaye ananunua vitu kimya kimya. Asa hawa ambao wako kwenye trend sasa hivi.
Yupo Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Alikiba ukiangalia kwenye Instagram yake huoni?
Alikiba huwezi ukajua kwamba labda magari aina za gari zipi ambazo anazimiliki.
Yanajulikana, yanajulikana bwana. Magari ya Alikiba yanajulikana. Ushanifahamu? Yanajulikana vizuri. Wewe tu labda neno la kukosa kusema.
Mi Alikiba sijai yani kusema zile expensive car, labda kama akawa ana introduce kwamba anamiliki gari fulani kama alivyo tumezoea wasanii kama Diamonds ama Harmonize wanakuwa wana share, kama akinunua gari labda Range Rover, Rolls Royce na magari mengine, lakini kwa Alikiba Mimi sijai kuona.
Lakini Labda nizungumze kidogo kwa Alikiba. Alikiba ukimtizama kwanza yule pale yani ashakuwa mtu mzima tofauti na vijana.
Ndio. Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Kwa hiyo labda kuna silka fulani ambayo anayo sasa hivi ya utu uzima, wajua eh?
Mm.
Kuna vitu vingine hawezi kufanya, lakini lazima ufahamu sisi ambao tunakuwa nao, tunawaona, tunawafuatilia, lazima tuwajue.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, kwamba sasa hivi Alikiba anamiliki kitu fulani.
Mm.
Lakini hawa ambao wako trend vijana hawa wanaoshindana sana hawa, sawa, lazima ufahamu.
Mm.
Sasa wewe niambie katika wasanii wewe unajua wakubwa zaidi ya Chino, sawa?
Mm.
Chino kaja kuvuma na amapiano zake mbili tatu.
Mm.
Sasa nataka nikwambie, unamjua yule kijana anatoa besi, rafiki yake Chino, sawa?
Mm. Ndio. Mimi namfahamu. Mm.
Amehiti hajaiti?
Sio sana.
Hajaiti sana, si kivile, sasa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini tunavyoelekea, sawa, tunavyoelekea, au kwa ile ngoma moja tu aliyoitoa, ile ngoma ndio ilimpeleka sana mjini.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukizungumza katika nyimbo za Chino Kid, sawa, na Mario kaimba sana, sawa, na digital platform pia zinamnufaisha na yeye pia, si ndio?
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa nini asiwe tajiri kiasi kwamba ikafika kwenye level hiyo, sawa?
Ndio. Level ya Chino kwa sasa hivi.
Ehe, ya kina Chino, hata labda tuseme hata nusu yake basi, tuseme labda yeye hakupata mzungu, shanifahamu, hata nusu yake basi, shanifahamu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja Tanzania, sawa? Endeleeni kufikiria hivyo hivyo mnavyofikiria, sawa?
Lakini hutosema.
Lakini mie sitosema na wala sintazungumza hivyo hadharani. Ukitaka wewe unifuatilie Mswahilina, nitafute popote unaponijua mimi nipo Mswahilina, unijue, unifuatilie, unifuate, nikwambie habari nzito ambazo utazitaka kuzifahamu vizuri.
Okay, hivi Mswahilina, labda unaamini kwa vitu kama hivi ambavyo vinaendelea, hususani wasanii wanakuwa wanashare vitu vyao ambavyo wanavimiliki.
Yeah.
Pengine kuna watu wana mitazamo tofauti tofauti, wanasema kwamba muda mwingine wasanii wanatumia kufanya vile kama kujipromo, lakini inakuwa ni fake life. Yaani kwamba labda usikute magari ya Chino, nyumba ambayo anaishi, labda tu ni kwamba kuna mtu tu pale yupo nyuma panzia.
Mimi nataka nikwambie ukweli, sawa? Ukweli huu nitausema kwa sababu na ufahamu, shanifahamu?
Mm. Mm.
Kwa sababu huu kidogo kuusema si mzito sana, kwa sababu wajua watu lazima wafahamu.
Ndio. Ndio.
Chino Kid vile vitu vyote ni vya kwake.
Ni vya kwake.
Asikwambie mtu yoyote kwamba vile vitu labda kadanganyia, labda mtu fulani sijui kasimamia, sijui kafanya nini, sijui kike.
Okay.
Vile vitu vyote nataka nikwambie, vile vitu vyote ni vya kwake. Sawa, gari zote zile za kwake. Nyumba alomjengele rafiki yake alofariki, wakati wanasema yule kwa mtu wa kafara, sijui.
Ni yeye Chino.